Unapokuwa unafanya utafiti wa biashara ambayo unataka uende kuianza, tumia akili, usitumie hisia au tamaa. Unapokuwa una mpango kwenda kuanza kufanya biashara, wakati mwingine usiende kumuuliza mtu direct kwamba wewe unafanya biashara hii, sema wewe unafanya biashara hii, lakini na mimi pia nina mpango wa kufanya biashara hii, nishauri nifanyaje? Unaweza kukata tamaa na ukavunjika moyo. Anaweza kukuelezeshea vitu vingi sana, kwa sababu wakati mwingine anahisi kwamba wewe unaenda una nia ya kwenda kumpindua yeye. Kwa hiyo anaenda kujihadhari kwa kuambia maneno makali. Wakati mwingine labda una shilingi 500,000, anakwambia ili duka lako liwe vizuri na wateja waweze kusogea, unahitajika uwe na milioni 5. Kwa hiyo ukija ukiangalia mfukoni ulichonacho unakuta ni 500,000 na inabidi uwe na milioni 5. Ukipiga mahesabu namna ya kuipata unakuta unavunjika moyo na unakata tamaa. Na yeye kipindi anaanza biashara, alianza biashara na mtaji mdogo ambao ni 400,000, 300,000 au 500,000 hiyo ambao uko nayo. Kwa hiyo lakini anaweza akakusaidia, akakufundisha na ukasogea ukafika mpaka pale. Lakini yeye anaamua kuzuie ili usifungue biashara kwa sababu anahisi kwamba wewe unaweza ukachukua labda ufalme wake ama ukamnyang'anya wateja wake. Kwa hiyo anakuwa anajihadhari, anakuambia vitu vigumu ambavyo vitakukatisha tamaa na vitakuvunja moyo. Kwa hiyo kitu ambacho unakihitaji wakati mwingine unapokuwa unafanya utafiti wa biashara, kuna wakati mwingine inabidi uende kwenye duka la mtu, unakaa, unatulia, unaangalia vile ambavyo yeye anahudumia wateja, unaangalia vile ambavyo bidhaa zake amezipangilia, unaangalia vile ambavyo namna anavyoendesha biashara yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo inabidi ujifunze kwa kupitia kutazama na ujiulize maswali mwenyewe na upate majibu kwa kupitia macho ambayo uko nayo. Kuna wakati mwingine inabidi ujifunze kwa kupitia masikio bila kutumia mdomo wako. Hiyo itakusaidia sana kupata data nyingi za kibiashara na hiyo itaweza kukusukuma wewe ufikie katika biashara. Na wakati mwingine una uhitaji mkubwa sana wa kwenda kujiuliza maswali kwa mtu ambaye amefeli kwenye biashara. Inabidi umtafute mtu ambaye amefeli kwenye biashara, ameshindwa biashara, nenda kamuulizie kuhusu ile biashara na kwa nini alifeli. Kuna vitu vingine ambavyo utavipata pale, na ukitatua yale matatizo ambayo yeye yalimshinda, inaweza kusababisha ukasogea mbele. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara ama unapokuwa unafanya utafiti wa mwanzo ambao inabidi uanze kufanya biashara, tumia akili, usitumie hisia.